Kwa taufiki yake Allah subhana, Allah jalla jalalu ametukutanisha tena mwisho wa juma, yani yaumul juma. Tuendelee kuzinduana na kuamshana katika kuyatengeneza maisha ya akhira. Hivyo nawahusia kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini ninawaonya, ninawakataza, ninawakemea, na ndivyo ninavyoifanyia nafsi yangu. Tuache yale aliyotukataza Allah subhanahu. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu huwa tunamwangalia shetani na hatua alizopiga. Shetani ndiyo mpinzani wetu au adui yetu sisi wanadamu. Kuna maelekezo tuliyopewa na Allah ili tufikie malengo ya kuumbwa kwetu. Sasa shetani huwa hataki yale maelekezo ambayo Allah ametujalia au ametuwekea, au zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea, au ule wajibu ambao Mungu ametuhimiza sisi tunatakiwa tuishi katika maelekezo ya Allah Subhanahu. Sasa shetani yeye kazi yake ni kukataza au ni kukataa kuona mwanadamu huyu anafikia malengo ya kuumbwa kwake. Ndio kazi ya shetani. Kwa shetani hataki kumuona mwanadamu anafanya jambo jema kwa ajili ya Allah, kwa sababu atafanikiwa, kwa sababu atafikia lengo la kuumbwa kwake. Na hata kuna simulizi moja inasema kuna bwana mkubwa mmoja alikuwa anatoka kwenda kuswali swalati alfajiri. Siku ilikuwa ya mvua na giza. Wakati anatoka anaelekea msikitini, njiani akadondoka, akaingia matope kwa sababu ya giza na mvua. Akageuza kurudi nyumbani kwake kuja kubadilisha mavazi aliyoyavaa baada ya kuwa yamechafuka. Alipobadilisha, wakati anarejea tena akadondoka kwa mara ya pili. Akarudi kwake ili abadilishe, asifike msikitini akiwa na nguo zilizoingia tope. Ikamtokea hiyo na kumrejea mara tatu. Wakati anayafanya haya, anaandikiwa kheri na Allah subhana. Shetani akajitokeza kwanza, akampa ushauri wa kuona hali ni ngumu, giza, mvua, swali nyumbani inatosha. Lakini bwana mkubwa huyu kwa imani yake akaona hapana, acha niende msikitini. Mara ya tatu au mara ya nne alipobadilisha mavazi, alipotoka tu nje akakutana na mtu anataa, anamuelekeza pita hapa, pita hapa, pita hapa, na taa yake mpaka mlango wa msikiti. Bwana mkubwa huyu akamshangaa yule mtu kwa sababu hajawahi kumuona. Umenisaidia, nimefika msikitini, wewe mwenzangu nani? Shetani akamjibu wazi, akamwambia, mimi shetani, zile heri ulizokuwa unazipata wakati unadondoka na kurudi kubadilisha nguo zako, mimi zilikuwa zinanikera. Wakati zinanikera, nikatafuta njia ya kuweza kukusaidia ili nisikereke, nikakuletea mwangaza na kukuongoza ili ufike vyema msikitini. Jamani, hii ndio kazi ya shetani. Shetani anaweza akaja ukamwona kama mtu mwema, ukaona kama vile mtu ambaye amekuja kukusaidia, Kumbe yeye hataki wewe upate kheri. Na mifano hii iko mingi. Tunaweza kupigia mfano katika jambo moja tu, jambo kubwa. Ndugu zangu, sasa hivi katika swala la muandamo wa mwezi hapa duniani, wapo Waislamu wanailipigia upatu kwamba dunia inatakiwa iwe na muandamo mmoja, lakini katika maumbile ya dunia Mungu aliyoyaumba, alivyoumba, ili swala haliwezekani, haliwezekani hata kidogo. Yaani dunia haiwezekani kwa sababu yale maumbile ya dunia Mungu alivyoumba. Kuna watu muda huu kwao usiku, kuna watu muda huu kwao wanaamka. Yaani yale maumbile ya dunia jinsi yalivyo, hili jambo ni mustahili, haliwezekani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nas, enye watu, inna wa'da Allahi haqqu, hakika ahadi ya Mungu kwenu ni ya kweli, ni ahadi ya haki, ahadi ya kweli. Fala taghurannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala yasikudanganyeni maisha ya dunia kumkamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mungu anasema inna shaitani lakum aduun, hakika ya shetani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni na nyinyi kuwa ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani yeye anachokifanya anakuiteni ili apate makundi atakayekwenda kushiriki nao katika moto wa Allah Subhanahu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ana haki alizotuwekea hapa duniani, tuzitekeleze. Bahati mbaya tu shetani ametupitia pitia hizi haki, si tumeziacha, na mifano iko mingi kama tunavyoendelea kuitoa na kusema. Mifano hii inaweza ikawa migumu sana kutafakari katika kichwa, kwa sababu kumpata mwanadamu sasa hivi ukamwambia bana, mbona umejikita sana katika hii dunia yako na umeisahau akhira yako? Hivi huoni watu wanavyokufa wanavyoviacha vitu vyao vya ulimwengu? We huoni? Hapa mtu aanze kutafakari, akae, yani aanze kuitengeneza akhira, aiache dunia. Shetani alipotufikisha hapa ni pagumu. Ndio maana hata akisimama msemaji akiwa anaita mchango kwa ajili ya, tunasema mchango kwa ajili ya maendeleo ya msikiti au kwa ajili ya maendeleo ya madrasa, lakini malipo makubwa huwezi kuyaona hapa duniani. Sasa hapa ndipo kwenye kutafakari akili, hapa ndipo shetani hapa akili ameitiagiza, yaani wewe kuamini kwamba hichi ninachokitoa mimi nitakwenda kulipwa kesho akhera, ndio mtihani hapa ulipo. Kuamini kwamba mimi ninakwenda kuswali, swala ndiyo itakayenisaidia kesho akhera, hapa ndipo penye mtihani. Kila mmoja wetu anaamini kwamba muda huu akikaa katika biashara yake mipango yake itakwenda vizuri, akikaa katika mipango yake itasimama vile inavyohitajika. Hiki ndicho anachokiamini. Kwa hiyo kuamini kwamba swala ni jambo ambalo hapa duniani malipo yake huwezi kuyaona. Hali kadhalika sadaka, malipo yake hapa duniani huwezi kuyaona. Na hata kuua mtu, yani yule mwenye nafasi akajiona yeye ana nafasi akatoa nafsi ya mtu, huwezi kuona kama wewe hapa duniani ukiua mtu una madhambi gani kesho kwa Allah. Huwezi kuona, huwezi kuona. Utachokujali wewe ni kwamba umefanya tu la kwako, mipango ya dunia imeenda, basi ndicho utakachokijali. Hana anachohisi, hana anachohisi. Hatuna tunachohisi kuhusu safari ya akhira. Ni jambo la hatari kama hatutochukua hatua.
Kama hutokaa ukaanza kufikiria, utakuwa tayari kufanya chochote kitakachokuja mbele yako, na ni hatari siku ya kukutana na Israeli, na ni hatari siku ya watu kuwa wanarudi wamekufukia. Unaanza maisha ya kwanza kaburini, na ni usiku wa kwanza kaburini. Ndio yale tuliyoyasema, usiku huu wa kwanza kaburini kwa mwanadamu, kwanza ataanza kukumbana na kaburi lenyewe. Kuna maneno yale tuliyoyasema. Sasa ukiyaona haya kama hadithi au ukayaona haya kama filamu, tunakusimulia filamu ya kizungu au ya Kihindi, yachukulie hivyo, usihisi chochote. Allah subhana, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, tunakuomba utuzindue katika dini. Allah, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, tunakuomba utuoneshe njia ya haki ili tuifuate. Allah, tunakuomba kwa fadhili zako, kwa rehema zako, utuoneshe njia za shetani ili tupambane nazo. Allah, tunakuomba utusamehe tunayokukosea. Allah, tunakuomba utujalie nguvu za kupambana na shetani. Allah, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, tunakuomba ya Rabbi uyathibitishe katika nafsi zetu haya tunayekumbushana. Lakini Allah, tunakuomba kwa fadhili zako, kwa rehema zako, wazee wetu, mashehe zetu, majirani zetu, ndugu zetu wamelala makaburini mwao. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhili zako, kwa rehema zako, yanusuru makaburi yao yasiwe mashimo katika mashimo ya motoni. Allah, tunakuomba kwa fadhili zako, kwa utukufu wako, kwa rehema zako, ajalie makaburi yao yawe bustani katika bustani za peponi, kwa uwezo wako, kwa fadhili zako, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka za siku ya Ijumaa. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum al-hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Riziki. Tusome kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kwa aya hii moja, hii yote ni aya moja tu, na Allah katika Qur'ani ni aya moja kubwa sana, ambayo hii ukiisoma kwenye sikio lake la mtu yoyote, sikio la kulia, ukamaliza mpaka wa huwa al-aliyyul azim, kama kuna sheitani yoyote atatoka. Basi inshallah na sisi tunaamini kwamba kwa kuisoma hilo Mwenyezi Mungu atutoe kila ambacho kinaharibu akili zetu. Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu mpaka siku ya Kiyama. Na Allah alimkubalia siku hiyo hiyo kwamba unaye wewe, utakufa wewe, atakuja shangazi yako anaye, mjomba wako anaye, mtoto wako, mjukuu wako anaye, mpaka siku ya Kiyama. Shetani ana nguvu na kizazi kisichowezekana, lakini tu nguvu ya kumweza shetani ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa vitendo. Nimesema sina nguvu ya kujiokoa wala kukuokoeni nyinyi. Anayesema hivyo ni nani? Huyo shetani ambaye ana nguvu hapa duniani, anakufanya uchelewe kuswali, anakufanya usije kwenye jamaa, anakufanya uje Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa siku hiyo anajivua, anasema sina nguvu wala msinilaumu. Msinilaumu kabisa, sina nguvu mimi. Ndugu zangu Waislamu, kifo kinakuja, lakini kifo ni kile kinachokukuta wewe. Kinachokuta wenzio ni sinema tu. Unamtizama mtu kalala, humuoni, hafurukuti, unamtizama huyu, unaona kama labda anaigiza. Kafa saa 5, saa 7 kazikwa, unaona Mmeona kiko sawa tu, katoka roho huyo, na huyo kifo kwake yeye ndio kimemkuta. Wewe bado unaona hilo swala kwako liko mbali na wewe. Naudhu billahi min dhalika, hiyo ni dhana mbaya. Wallahi kifo kiko karibu, na Allah yuko karibu yetu kuliko kijambo lolote lile. Ni juu yetu sisi wakati wote kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na alafu tukusudie kwa maneno hayo kwa nia. Nimesimama mbilie kwa Allah, kwa Allah ndiko kwenye mambo yote insha Allah taala. Nachukua fursa hii kuombeni kwamba jamani, siku zinakwenda, miezi inakwenda, na fadhila zinapatikana na fadhila zinaondoka. Na fadhila zinaondoka vipi? Ni kwamba wewe ukiondoka fadhila huzipati, fadhila zitabakia pale pale, wewe hupo duniani insha Allah taala. Ukiondoka fadhila zipo, umeziacha fadhila, umeondoka wewe. Kwa hivyo usije ukaondoka ukazikosa fadhila. Ni juu yetu kutafuta fadhila mpaka mwisho wa maisha yetu. Allah atubariki katika maisha haya. Basi hatuna budi kumalizia kwa kuomba dua. Ijumaa ya leo hiyo miongoni mwa Ijumaa baraka kwetu, atufungulie kwa yale ambayo tumeyasema, na pale penye uzito Allah atuondoshe, kwa yale tuliyotanguliza kwa aya ile Ayatul Kursi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.